J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
GSM. Lakini sisi wenyewe tunaendelea kulipia ada zetu, tunaendelea kufyatua tofali letu la ubingwa, huku kwenye akaunti yetu kuna fedha. Wewe niambie, wao kuna pesa kule? Yaani tajiri ndo ana pesa, lakini timu ile haina. Kwa hiyo tajiri mpaka wamlambelambe miguu, wambembeleze ndo afanyeje? Afanye usajili. Tofauti na hapo hawana kitu chochote ambacho wanaweza wakakifanya.
Kwani tetesi hazija kufikia kwamba tajiri amekunjua moyo?
Hapana, tajiri bado yuko vile vile. Tajiri ameganda, tajiri hahitaji kutoa fedha zake. Kwa mpaka sasa hivi tegemea kuona mpaka msimu unamalizika huu, mpaka msimu unakwenda kuanza. Mpaka sasa hivi wapo kwenye swala la kumbembeleza tajiri. Tajiri akunjue nafsi aweze kuwasajilia. Kwa hiyo mpaka wanakuja kushtuka sokoni kutakuwa kumebaki masalo tu. Kwa watu wameshachukua zile mali zote, kwa wanaingia kwenye mtego tena kama kawaida, sisi tunakuja kupiga.
Kwa usajili wa Soa wewe hujauamini kabisa kama ni kweli Simba wanahusishwa na Soa?
Mimi siuamini kwa sababu tajiri hajajitokeza hadharani. Tajiri ya mara ya mwisho tajiri ametoka hadharani akaanza kupiga hesabu ya fedha zake. Ukiona tajiri anajitokeza hadharani anaanza kuzungumzia fedha alizotumia, wewe unajifunza nini? Yaani tajiri anaanza kupiga hesabu. Watu walitegemea kuona tajiri sasa anakwenda kuzungumza namna gani anajipanga kuendea msimu ujao, ni kiasi gani wanahitaji kufanya maboresho ya kikosi. Lakini tajiri akajitokeza kuanza kupiga hesabu ya fedha alizotumia. Ukiona tajiri anapiga hesabu ya fedha alizozitumia, basi jua kuna shida huku nyuma yake. Kuna watu wanamtengenezea namna ya kuweza kumfanyaje, kumuondoa. Kuna vitu vingi tunasikia, mara Jayrutty, mara wale mabwana watu gani wale inaitwa klabu nini, wale wanaitwa odi nini sijui wale ambao wameishika bandari pale, umeelewa bana? Wale nao wanahusishwa kutaka kuitaka timu. Kwa hiyo kunakuta kuna vitu vingi, tajiri kashashtuka kwamba kuna watu wanataka kumpindua. Baada ya kugundua kuna watu wanataka kumpindua, basi ameamua na yeye kustiki pale pale. Sitoi fedha mpaka tukubaliane kwa maandishi. Mko tayari nitie fedha? Basi natia fedha. Msaini hapa. Nitakapozitaji fedha zangu basi mnipatie, mkiwa hamna ni wafilisi.
Wewe unaamini Simba msimu huu hawezi kusajili wachezaji wa kigeni?
Sio kusajili, yani Simba msimu huu watasajili wachezaji wa ndani tu, lakini wachezaji wa kigeni hatosajiliwa mchezaji hata mmoja kwa sababu fedha hawana. Fedha haya, wewe labda nikuulize, tajiri hajajifungia ndani akapiga hesabu ya mabilioni? Amewaambia kwamba nazitoa, si amepiga hesabu tu ya kwamba alizozitoa, hahitaji tena kutoa zingine. Ndio hesabu ya kawaida hiyo. Mambo ya haraka haraka unaona kabisa yeye amepiga hesabu ya fedha alizotoa. Kwa mtu mwenye akili kwamba sitoi tena, anashindwa kuambia kuanzia leo msitegemee kuona natoa hata 100. Yaani hiyo maana yake kwamba sitoi tena. Kwa hiyo maana usitegemee kuona usajili wa mchezaji yoyote wa kimataifa kwa msimu huu. Kwa wale walioachwa wameachwa, wale waliopo ndo hao hao. Kwa hiyo watacheza na hao hawa, tutawapiga goli 10.
Sasa kuna wachezaji tayari wameshaanza kufanya interview wakiwa makwao huko na wanakaribishwa Tanzania na wenyewe wanakiri kwamba wanakuja Tanzania na wachezaji wanahusishwa na Simba. Mfano Alassane Kante tayari ameshamalizana na klabu yake, anatua Msimbazi. Moja kati ya midfield moja hatari sana hiyo.
Huyo mchezaji unayemsema wewe hawezi kuja hapa. Nisikilize mimi.
Takutafuta
Huyo nitafute huyo mchezaji unayemsema wewe amefanya interview kutoka wapi? Senegal au wapi? Huyo usitegemee kumuona hapa. Mimi ndo nakwambia. Anayemleta yule nani? Jayrutty.
Simba Club
Tajiri kashakataa toe fedha. Sasa nani anamleta?
maliza vikao vyao ndani huko kimya kimya. Yaani Simba sasa hivi wananyatia kimya kimya.
Ndio maana nakwambia hayo mambo ya chini chini sio kweli.
Wao wako chini chini.
Hakunaga siri katika nchi yetu. Wala mimi huwa sikubaliani na hilo jambo. Hakuna usiri kwa sababu wale unaowaongoza wewe wanatamani kujua, ndio maana wanakuwa wana pressure na wanakutia pressure na wewe. Kwani unafikiri ni kwa nini tajiri alikuja hadharani na kuanza kutaja fedha alizotoa? Kwa sababu ya pressure ambayo ipo. Kama pressure imepigwa ya kutosha mpaka tajiri anajitokeza hadharani, wewe unashindwaje kujitokeza hadharani ukazungumzia kuhusu usajili? Lazima utangaze usajili ili watu wako wawe huru na wao wapate la kuzungumza na kina Kizinga.
Sawa, ukipata nafasi ya kuwashauri watani zenu Simba Sports Club, nini ambacho unaweza kuongea nao?
Mimi nikitaka kuwashauri, mfukuzeni Mo, mfukuzeni na Fadlu. Basi. Mtapata timu iliyokuwa bora. Fukuza Mo.
Fadlu anakosa gani?
Fadlu si ndo kawafikisha palipo? Labda wewe nikuulize.
Fadlu kafikisha fainali.
Nisikilize nikwambie.
Kocha ambao unatakiwa wewe kukaa naye ni yule anayekupa vikombe au yule ambaye hakupi chochote?
Anaikupa vikombe.
Anayekupa vikombe. Yule ambaye hakupi vikombe unatakiwa kufanyaje? Kuachana naye. Ndio utaratibu wa mpira. Fadlu ameanza msimu kabisa, ngao ya jamii ndio ameanza kufanya kazi, si ndio? Ngao ya jamii ameikosa, ikaenda Dar es Salaam Young Africans. Amekuja kwenye ligi amekosa, amekuja kwenye FA amekosa, amekuja kwenye michuano ya shirikisho amekosa. Alichokibeba yeye ni nini? Wewe ni shahidi, amebeba nini Fadlu?
Hakuna kombe ambalo amelipata.
Kwa hiyo huyu anafaa? Twende tu kwa akili ya kawaida kwamba huyu hafai.
Lakini Kizinga, kucheza fainali sio jambo dogo.
Ndio unacheza fainali, yani wewe umecheza fainali. Sawa, umeingia fainali. Haya, umepata nini? Wewe umesajiliwa uende ukafika fainali urudi. Haya, sawa, umefika fainali kwenye kombe la shirikisho, si ndio? Hana hapa nyumbani haujacheza fainali. Na Yanga tu ni fainali, mchezo wa mwisho wa NBC. Yaani wewe kila unachoshindania wewe unashindwa. Nafaa.
Unaamini Simba msimu huu amefeli?
Wamefeli kwenye maeneo hayo. Eneo la tajiri na eneo la kocha. Wamefeli. Kwa sababu tajiri ndo anaitoa fedha kwa ajili ya kusajili wachezaji. Mimi nataka nikuulize wewe, wao si wamefika fainali? Kama umefika fainali wewe unaona kwamba umekuwa bora? Kwa nini unashusha wale wote uliokuwa umewasajili takriban wachezaji 7? Unawaondoa. Kwa nini unawaondoa na ikiwa wewe unajiona umefaulu umefika mpaka fainali? Unawaondoa kwa sababu gani? Wachezaji wote wale 7 wote takriban.
Simba wanaamini kwamba wao wachezaji wao wachache tu ambao wamewaondoa kwenye kikosi cha kwanza, wengine wote walikuwa wapati nafasi sana kwenye kikosi cha kwanza, ambaye Ngoma na Zimbwe ndo ambao walianza kikosi cha kwanza.
Hapana. Unapokuwa na wachezaji umesajili, ina maana wote ni wachezaji ambao kila mmoja atakuwa anatumika kwa wakati wake. Sawa? Ndio maana kuwa na kikosi kipana. Kwa nini kinafuata? Unapowafukuza na kuwaondoa wachezaji hawa takriban 7, maana yake kwamba tajiri amefeli kwenye swala la usajili. Wewe ndio unayesajili, umefeli. Unapoacha kikosi cha wachezaji takriban 7 mpaka 8, ina maana wewe umefeli kwenye usajili. Sawa? Ehe. Ukirudi upande wa wasichana huku, wakina dada, wamefukuza wachezaji mpaka sasa hivi takriban 12. Sawa na first 11 na mwingine anabaki. Kwa taarifa nilizonazo amebaki Feti Densa na golikipa. Umeelewa? Kwa hiyo msimu ujao hamna shughuli kwa upande wa kina mama. Timu ambayo imefika ilikuwa Almanusura ichukue ubingwa wa wanawake, inakwenda kuzidiwa goli tu na JKT Queens, magoli tu. Lakini kwa pointi wako unakwenda kufukuza wachezaji takriban 12 10 na kitu. Ina maana wewe sasa una matatizo ndani yako. Unataka ukalete wachezaji wa namna gani wa kwenda kukupa kombe la dunia? Hilo ni tatizo. Kwa mimi nawaambia tu ukweli, mfukuzeni tajiri Mo Dewji, mfukuzeni na Fadlu ili mtengeneze timu iliyokuwa iko bora. Mangungu abaki, Mangungu mtu. Mangungu mtu. Na miongoni mwa viongozi waliokuwa bora sana ni Mangungu. Msimu ulioisha ule kule Simba alishia nafasi ya ngapi? Ya 3. Si ndio? Kupitia kwa Mangungu ameishia nafasi ya pili. Tena alikuwa almanusura uchukue ubingwa, sema kwa sababu kakutana na jua zaidi, kaja kuupoteza ubingwa dakika 45 za kipindi.
Wakati wanashika nafasi ya tatu, Mangungu pia alikuwa.
Wakati anashika nafasi ya tatu Mangungu alikuwa asimami yeye. Alikuwa anapandiliwa akili mpaka na tajiri ndo alikuwa anapanga kila kitu. Kwa hiyo Mangungu alikuwa kama mshika kibendera tu, refa tajiri. Si umeelewa? Kwa kitu pekee ambacho anatakiwa kukifanya ni kumsikiliza kwanza Mangungu na kumheshimu Mangungu. Mitano tena Mangungu. Msikilizeni Mangungu, anawafaa sana. Na huyu atakufikisheni nchi ya ahadi. Walio wengi hawajui yule ndo ameshika haki yenu nyinyi mashabiki na wanachama. Lakini msipomsikiliza yeye, unajua hao wanamdharau kwa sababu Mangungu ana hela. Lakini kama Mangungu angekuwa na pesa, hao wangemheshimu Mangungu. Lakini ni miongoni mwa viongozi bora kabisa, sababu ni mbobezi kwenye masuala ya mpira, ni mtu mzima, nini anajua anachokifanya, na anajua kuna kundi kubwa la watu, na hawa wamevurugana wenyewe, kwa sababu pale kwenye uongozi kuna matabaka yameshagawanyika. Kuna kiongozi huyu ana vijana wake wakina Mandala, wakina Dr. Mohamed, hawa wanapita njia hii ya kumponda Mangungu. Mangungu naye ana watu wake wakina GB64, wakina Bata Boy, kijana huyo hapo, naye ni miongoni mwa wakina GB64, wakina mchungaji. Umeelewa? Hawa wanakuwa wako kwenye upande huu, hao wengine wako upande huu. Kwa hiyo wanabaki wanatupiana madongo tu.
Palipo na ubovu wao wanasema safi, na wao huko wanasema pabovu. Kwa kitu ambacho mimi naweza kuwashauri Mangungu, ukiwa kama kiongozi bora, hebu waite vijana wako. Usimwangalie Dr. Mo anakusema vibaya, huyu anakusema vibaya. Wale wanayasema haya kwa lengo la kuitengeneza familia iliyokuwa bora. Hebu waite. Siku moja waite vijana wako wote. Nenda kachukue fedha na kwa tajiri, kwa kambembelezo uchukue fedha au tumia fedha zako mfukoni. Sababu najua kwenye akaunti ya Simba hamna hela. Andaa fedha zozote, weka pembeni. Andaa kijisherehe kidogo, vijana wako wale wanywe. Halafu anza kuzungumza nao. Yapi maoni yao kuelekea kuitengeneza Simba iliyokuwa bora. Uwasikilize maoni yao, kwa sababu hawa nao ni miongoni mwa wasemaji wadogo wanaomsaidia msemaji katika kuipigania timu. Sababu sio muda wote msemaji anaweza akawa anazungumza. Umeelewa bwana? Kwa hiyo pia vile vile anaweza akawatafuta wale viongozi wa serikali ambao wanaishabikia hiyo timu, wakakaa nao chini pia, akawaeleza mabovu yaliyoko ndani, mabovu ya tajiri, mazuri ya tajiri, kisha wakakaa na tajiri wakamueleza, timu yetu tunahitaji ufanye 1 2 3, acha kutanguliza maslahi yako mbele kwa maslahi ya timu, fungua mirija ya wanachama, wanachama waanze kupata kadi zao za wanachama ili mambo yaweze kwenda vizuri, timu nayo ianze kuwa inaingiza fedha, kwa sababu hatuoni kama timu ina wadhamini. Wewe lini umesikia wamemtangaza mdhamini? Tofauti na Jayrutty ambao wamekuwa wanasema tayari ni mdhamini amepatikana, lakini timu kama ile kubwa inatakiwa kuwa na wadhamini wengi. Alisema atasajili mchezaji mmoja na ndio uone ndio huyo huyo aliyokuwa anamsema anatoka huko. Unasema anatoka wapi? Amejisema mwenyewe kwamba ninakuja. Ndio
Alassane Kante.
Huyo huyo Kante, huyo ndo kasajiliwa na Jayrutty. Tegemea kuona Simba hii ya msimu huu ina mchezaji mmoja tu. Sajiliwa na Jayrutty.
Unawaambiaje neno la mwisho mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
Neno la mwisho ambalo nawaambia mashabiki wa Simba, we kama
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.